Imebeba gunia 16 za bangi 9460 yenye thamana ya milioni 1 imenaswa na polisi eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi. Kulingana na naibu kamanda wa polisi wa kaunti ya Kilifi, Willy Simba, shughuli ya ukaguzi wa lori katika barabara ya Rabai Nairobi inaendelea, huku Simba akiwarai Wakenya kusaidia katika shughuli hiyo. Celine Nyengere na taarifa zaidi.
Tunataka kuthibitisha kwamba jana maafisa wa Rabai Police Station walipata intelligence ya kuwa kuna lori inatoka area ya Nairobi inakuja Mombasa na iko na bangi. Maafisa wa Rabai wakaweka ambush area ya Kokotoni na wakashika lori moja ilikuwa imebeba 20 foot container, na ile lori tumeonyesha ndio pale. Walipoileta hapa kufanya search, wakakuta ilikuwa na magunia 16 ya bangi na ilikuwa imebeba sticks za bangi 9460, na hiyo bangi yote iko na gharama ya 1 million street value. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi wa Rabai, asanteni sana, walituletea hii information ndio tukapata hii bangi. Pia nataka kuambia watu kuwa maafisa wa Kilifi County wamesema watu wote ambao wanahusika na mihadarati lazima watashikwa. Kwa hivyo kama unajua uko Kilifi County na unafanya biashara ya mihadarati, ujue masiku yako yameisha. Okay, kuna dereva wa hii lori ambaye wakati ilisimamishwa alitoroka, lakini baadaye tukamshika, na huyo dereva wakati alishikwa yuko cell, na alipohojiwa tuko na intelligence ametaja watu na hao wengine pia tunawatafuta, tutawashika. Hii bangi walisema ilikuwa inaelekea pande ya Mombasa City. Hii ilikuwa imetoka nchi jirani, kwa sababu ilikuwa imetoka kwa mpaka wetu na nchi jirani. Dereva ni Mkenya, na hao wote watakuwa kotini Mariakani Court Jumatatu tarehe 7.